Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku maombolezo ya waliokufa kutokana na ajali Pemba yakiendelea, mamlaka ya usafiri wa majini kisiwani humo zasema bandari ilipoanza safari si rasmi. Bunge la Congress lajiandaa kuadhimisha mwaka mmoja wa tukio la kushambuliwa kwa makao makuu ya serikali kulikofanywa na kundi linalounga mkono rais wa zamani Donald Trump. Na tutaangalia hatua za maandalizi nchini Cameroon wakati wakijiandaa kwa mechi za mataifa barani Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wakati familia za watu 10 waliokufa kwenye ajali ya boti kisiwani Pemba zikiendelea kuomboleza, mamlaka ya usafiri wa majini kisiwani humo zimesema bandari ya Chokocho ilipoanzia safari boti hiyo sio rasmi. Tayari zoezi la uokoaji limefungwa rasmi huku idadi ya waliofariki na waliookolewa ikiwa ni jumla ya watu 25 kwa mujibu wa mkuu wa uzamiaji wa KMKM Pemba, Hasim Hussein. Mwandishi wetu Egan Sala ana undani wa taarifa hiyo.
Safari ya kwenda kumpumzisha mpendwa wao imeishia kuwa simulizi isiyovumilika.
Nilikwenda naye muda mrefu kiasi, lakini akafika pahali akaniambia, mjomba, nimechoka. Nimechoka. Nikamwambia jisaidie, angalia nyuma kuna boya ambayo ni tenki ya mafuta ya chombo kilichopata ajali. Nenda kaingie hapo kwa sababu kuna watu watatu pale. Nenda ukakamate pale na wewe utaweza kujisaidia. Niambia sifiki, nimechoka, sifiki. Lakini kwa kuwa na mimi mwenyewe nilishachoka, siwezi tena kumsaidia. Basi nazunguka nyuma na muangalia kijana wangu, nikamkuta tayari hayupo. Nikajua tayari ameshakufa.
Kama ungeweza kwamba idadi kamili ya watu tuko mule haieleweki waliko kwa ngapi. Tumeenda pafika njiani, chombo kaanza kuzima moto kile, lakini tukajaribu kumpa shauri manani nahodha kwamba chombo hebu kielekeze wimbi ili kwamba kielee kidogo kifuate, lakini kwa bahati nahodha naye akawa na uamuzi wake, lakini na sisi wenyewe vile vile bahati haifahamu, lakini ikaanza kuingia maji kidogo kidogo, hatimaye kimezama.
Safari kati ya Chokocho na kisiwa kidogo cha Panza huchukua wastani wa dakika 10 hadi 20. Huu ndio ufukwe ambapo safari ilianzia, na kwa mujibu wa wenyeji wa eneo hili, hakuna utaratibu maalum wa kuorodhesha wasafiri na hakuna vifaa vya kujiokoa kwenye vyombo wanavyovitumia. Mamlaka ya usafiri wa majini Zanzibar hapa Pemba inasema bandari hii sio rasmi.
Ni sehemu ambayo inavusha watu kutoka Chokocho ni kwenda Kisiwa Panza. Lakini sisi kama mamlaka sasa hivi tumeamua baada ya jitihada kubwa ambazo tunazifanya za kutoa elimu katika bandari hizi zilizokuwa si rasmi, sasa hivi tumeamua kwamba tutaweka watu wetu katika hizi sehemu za vivuko.
Ni rasmi sasa zoezi la uokoaji lililokuwa likisimamiwa na kikosi maalum cha kupambana na magendo KMKM limefungwa.
Baada ya kupata takwimu kutoka kwa masheha kwamba wao wamepita nyumba hadi nyumba kuulizia, je, kuna mwathirika ambaye haonekani? Na walipotuhakikishia kwamba hakuna ambaye haonekani, watu wote ambao walienda kwenye ile function ya nani, tukio la kwenda kwenye msiba wapo. Kwa hiyo na sisi hapo ndo ikachukuliwa jitihada na afande Komodo mwenyewe kutuambia kwamba zoezi limesitishwa ili tusubiri mengineyo.
Eneo hili litabaki na siri ya kilichotokea, lakini bado litaendelea kuwa njia ya kila siku kwa wakazi hawa. Egan Sala, BBC, Pemba.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Rais wa Marekani Joe Biden amewataka watu wa nchi yake kuilinda demokrasia dhidi ya vurugu za kisiasa na udanganyifu katika uchaguzi. Ameyasema hayo katika kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu uvamizi wa majengo ya serikali Capitol Hill Januari 6 yaliyofanywa na wafuasi wa Donald Trump. Idara ya sheria imekabiliwa na ukosoaji kwa kutochukua hatua mpaka sasa ya kuwafuatilia wanaodaiwa kufanya jaribio la uharibifu. Mwanasheria mkuu wa Marekani alisema hakuna aliyehusika katika shambulio hilo ambaye hawezi kufikishwa mbele ya haki. Mapema leo, Rais Joe Biden aliadhimisha kumbukumbu ya shambulio na anawaambia Wamarekani kwamba mtangulizi wake Donald Trump alitengeneza mtandao wa uongo kuhusu uchaguzi alioshindwa na anabeba jukumu la pekee kwa shambulio hilo.
The former president of the United States of America
Rais wa zamani wa Marekani ameunda na kueneza mtandao wa uongo kuhusu uchaguzi wa 2020.
created and spread a web of lies about the 2020 election.
Amefanya hivyo kwa sababu anathamini nguvu juu ya sheria, kwa sababu anaona maslahi yake binafsi kuwa muhimu zaidi kuliko maslahi ya nchi yake, kuliko maslahi ya Marekani, na kwa sababu ubinafsi wake uliopondeka ni muhimu zaidi kwake kuliko demokrasia yetu au katiba yetu.
He's done so because he values power over principle, because he sees his own interests more important than his country's interests, than America's interests, and because his bruised ego matters more to him than our democracy or our Constitution.
Hawezi kukubali kwamba ameshindwa.
He can't accept he lost,
Ingawa hivyo ndivyo maseneta 93 wa Marekani, mwanasheria mkuu wake mwenyewe, makamu wake wa rais, magavana na maafisa wa serikali katika kila jimbo la uwanja wa vita wamesema alishindwa.
even though that's what 93 United States senators, his own attorney general, his own vice president, governors and state officials in every battleground state have all said lost.
Hivyo ndivyo milioni 81 kati yenu walivyofanya.
That's what 81 million of you did as you voted for a new way forward.
Wakati bunge la Congress linajiandaa kuadhimisha mwaka huo mmoja wa tukio la kushambuliwa kwa makao makuu ya serikali kulikofanywa na kundi linalomuunga mkono rais wa zamani Donald Trump, wakili mkuu wa serikali ameahidi wahusika wote wa tukio hilo kuwajibishwa. Marekani bado imegawanyika kuhusiana na tukio hilo na maamuzi yake yanaendelea kulichanganya taifa hilo. Ambwene Mwamwaja na taarifa zaidi.
Siku ambayo Marekani iliingia kwenye mlipuko wa ghasia za kisiasa. Lilikuwa tukio baya kwenye mji mkuu kwa karne nyingi na kuonyeshwa mubashara kwenye television. Wamarekani waliangalia kwa kuogopa wakati waandamanaji wanaomuunga mkono Rais Trump walipokuwa wakiwapiga polisi. Walivamia ngome ya demokrasia nchi hiyo na kutishia wabunge. Huu ulikuwa mpango wa mwisho wa Donald Trump wa kubadilisha mambo kufuatia hasara aliyoipata katika uchaguzi.
We fight like hell.
Tunapigana kwa nguvu zote. Kama hutafanya hivyo, hutairejesha nchi yako tena.
Inaaminika kwamba waandamanaji walifuata mwongozo wake.
Hear ye, hear ye.
Kulikuwa na vituko vingi vya kutaka kumwondoa madarakani.
It is civil process.
Kulikuwa na mamia ya mashtaka ya jinai katika idara ya sheria.
Do you swear or affirm that the testimony you are about to give is the truth, the whole
Pia uchunguzi wa kisiasa unaendelea na tume ya Congress. Lakini baada ya kukosolewa kwa muda mfupi, wanasiasa wengi wa Republican walifunga safu ya nyuma ya Trump. Washirika wake wanaendelea kueneza uongo kwamba uchaguzi ulikuwa na udanganyifu. Idadi kubwa ya wapiga kura wa chama cha Republican sasa wanaamini hivyo, na Wamarekani wengi wakiikumbuka siku hiyo wanaona hali halisi ya tofauti katika misingi ya upendeleo. Tume ya Congress imedhamiria kuandika rasimu ya uhakika ya historia hii yenye misukosuko, lakini hadi sasa Trump hajawajibishwa na anaonekana kujiandaa kugombea tena 2024.
Usually after a year, you be like, all right, what's changed?
Kwa kawaida baada ya mwaka unafikiria nini kimebadilika?
Nothing.
Hakuna kitu.
Nothing's really changed.
Hakuna kilichobadilika kwa kweli.
No, as far as accountability, as far as justice, as far as deterrence from this happening again, but nothing's changed.
Hakuna chochote kama uwajibikaji kwa upande wa haki, kuweka funzo ili jambo hili lisitokee tena. Lakini hakuna kilichobadilika.
Mwaka mmoja baadaye, Wamarekani wengi wanaamini kwamba shambulio la mji mkuu halikuwa tukio la pekee. Wanahofia kwamba ghasia zaidi za kisiasa siku zijazo. Hili ni taifa ambalo bado liko kwenye vita vya ndani. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Jamii ya kimataifa imekasirishwa sana kutokana na mchezaji maarufu nyota wa tenis Novak Djokovic kupewa msamaha wa matibabu wa kukwepa kanuni kali za chanjo ili aweze kutetea taji lake katika mchezo wa tenis nchini Australia, lakini baadaye viza yake ikabatilishwa mpakani. Hivi sasa anakabiliwa na amri ya kuondoshwa kutoka nchini Australia.
Nyota huyu namba moja hajazungumzia kama amepata chanjo, lakini amesema kuwa anapinga chanjo. Watu walikasirishwa sana wakati alipopewa msamaha wa kitabibu, lakini sasa rais wa Serbia amedai kwamba Djokovic ameonewa tu. Hivi sasa Djokovic yuko karantini hotelini wakati akiomba rufaa ya kisheria. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema Djokovic hakupaswa kuruhusiwa kuingia nchini humo.
On the issue of Mr. Djokovic, rules are rules, and there are no special cases.
Kuhusu suala la Bwana Djokovic, amri ni amri, hakuna upendeleo. Kanuni ni kanuni. Kama nilivyosema jana kwamba hiyo ni sera ya serikali na imekuwa na uwezo mkubwa wa kulinda mpaka wetu, hasa kuhusiana na kuenea kwa ugonjwa, na ni sera ambayo imethibitisha kwamba Australia ina kiwango cha chini kabisa ya vifo vinavyotokana na COVID duniani.
Rules are rules. As I said to you yesterday, that's the policy of the government and has been our government's strong border protection policies, and particularly in relation to the pandemic, that has ensured that Australia has one of the lowest death rates from COVID anywhere in the world.
Tutakuwa na mengi zaidi kuhusu mpaka wa Australia baadaye, lakini hebu kwanza tuangalie yaliyotokea hivi karibuni duniani. Serikali zote barani Ulaya zinajitahidi kukabiliana na virusi vya aina ya Omicron ambavyo vimeongezeka kupita kiasi katika baadhi ya nchi. Jana Italia imekuwa na maambukizi mapya ya zaidi ya watu 189,000. Serikali ya nchi hiyo imetangaza kwamba watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50 lazima wapate chanjo na asiyetekeleza jambo hili atatozwa fine. Nchini Ufaransa watu 335,000 wamekutwa na COVID. Hii ni rekodi mpya. Vile vile mamlaka katika mji wa Zhengzhou ulio katikati ya China imeamrisha karibu watu milioni 13 kupimwa kama wana COVID. Watu wametakiwa wajifungie baada ya watu 11 kukutwa na COVID katika siku za hivi karibuni. Upimaji huu wa watu wengi unafanyika baada ya kupungua kwa idadi ya wenye COVID katika mji wa Xi'an ambao watu huko tayari walishaanza kujifungia ndani. Wakati huo huo, raia wa Rwanda 12 wametolewa na mamlaka za Burundi baada ya kukataa kuchukua chanjo ya COVID. Chanjo za COVID ni lazima nchini Rwanda na baadhi ya Wanyarwanda wanakimbia nchi yao ili kukwepa chanjo. Alhamis iliyopita, raia wengine 9 wa Rwanda ambao nao walisema walikimbia kampeni ya chanjo ya lazima walirejeshwa nchini mwao na mamlaka. Waziri wa mambo ya nje Wang Yi akizungumza leo mjini Mombasa amekanusha kwamba nchi yake imekuwa ikiyavutia mataifa ya Afrika kuchukua mikopo ya fedha nyingi na hivyo basi kuyabebesha mzigo wa madeni. China ni ya pili kwa kuipa Kenya mikopo baada ya Benki ya Dunia. Akikutana na waziri mwenzake wa mambo ya nje nchini Kenya, Rachel Omamo, Yi alisema fikra hiyo inaendelezwa na wale wanaopinga umaskini kupunguzwa, na akielezea kwamba jambo muhimu zaidi ni kuimarisha amani na usalama katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwanza tuimarishe mazungumzo katika ukanda huu ili kufanikiwa katika changamoto za kiusalama. Nchi na watu wa pembe Afrika inafaa wawe huru kutoka kwa mataifa yenye mamlaka zaidi na wawe thabiti katika kutafuta umoja, ushirikiano na nguvu zaidi. Ni muhimu kuwa na uwezo sawa katika kuamua hatma ya ukanda huu. Tunapendekeza kwamba mataifa katika pembe hii ya Afrika yaitishe kikao cha kuzungumzia swala hili na kukubaliana kisiasa juu ya hatua zinazofaa.
Baada ya kikao na mawaziri kadhaa wa Kenya, Yi alikutana na Rais Uhuru Kenyatta na kisha kuitembelea bandari ya Mombasa ambako China imewekeza katika sehemu mpya ya kuziwezesha meli kubwa kutia nanga, ikiwa ni mradi wa zaidi ya dola milioni 350. Tayari waziri huyo ameitembelea Eritrea na ana mipango ya kuelekea visiwa vya Komoro. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Rachel Omamo, amesema ziara hiyo inaonyesha uhusiano mzuri uliopo kati ya China na Kenya.
We agreed to
Tulikubaliana kufanya majadiliano zaidi na kufanya kazi pamoja katika kuimarisha amani na usalama kote ulimwenguni na katika ukanda wetu, na kuzidisha ushirikiano katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Nations Security Council.
Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo spika wa bunge hilo Job Ndugai amejiuzulu baada ya shinikizo kutoka kwa baadhi ya wabunge na wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii. Spika Ndugai alijikuta akipingwa na rais pamoja na baadhi ya wanachama wa chama chake baada ya kauli yake kuitaka serikali kuacha kutegemea mikopo. Katika hotuba yake wakati wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya COVID-19, Rais Samia alisema kauli hizo zinahusiana na baadhi ya viongozi kutaka kugombea kiti cha urais mwaka 2025. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi akiwa Dar es Salaam.
Katika barua yake ambayo ameielekeza kwa katibu wa Bunge, Alikuwa spika wa bunge Job Ndugai amesema kwamba amechukua uamuzi wa kujiuzulu kwa maslahi mapana ya serikali pamoja na chama chake. Haya yamekuja baada ya video fupi ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imemwonyesha spika wa bunge akiwa analaumu au kuitupia lawama serikali kwa mikopo inayochukua na kusema kwamba kuchukua mikopo kunaweza kusababisha nchi kuuzwa. Hii ilipelekea siku za hivi karibuni Rais Samia alipokuwa akizungumza na viongozi mbalimbali wa serikali kuonekana kwamba hakuridhishwa na kauli ya spika, kwamba kauli hiyo inaleta utata na kusema kwamba huenda zikawa ni presha au ni mbio za kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Siku ya leo tangu asubuhi katika mitandao ya kijamii wabunge pamoja na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakitoa mawazo yao na kumshawishi spika wa bunge Job Ndugai ajiuzulu, na hii leo kafanya maamuzi hayo.
Ni Humphrey Mgonjwa akiwa jijini Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Na sasa basi tuingie kwenye taarifa za michezo. Na siku ya Jumapili fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika zitang'oa nanga mjini Yaounde. Mwandishi wetu Salim Kikeke yuko nchini Cameroon na sasa tunaungana naye moja kwa moja akiwa huko huko. Salim, maandalizi yako vipi? Salim, unanisikia?
Nakusikia Zuhura. Karibu Yaounde. Maandalizi yanakwenda vizuri kwa mujibu wa kamati ya maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika pamoja na kamati ya maandalizi ya michuano hii hapa Cameroon. Unajua kabisa kwamba Cameroon walikuwa waandae michuano hii mwaka 2019, hawakuwa tayari, michuano ikapelekwa Misri, halafu ikawa ifanyike tena mwaka jana, lakini kutokana na janga la COVID ikaahirishwa hadi sasa hivi. Na mpaka hivi tunavyozungumza, Zuhura, inaonekana kwamba michuano itaanza kama ilivyopangwa siku ya Jumapili. Maandalizi yamekwenda vizuri kabisa. Nimekwenda kwenye uwanja wao mpya hapa Yaounde wa Olembe, uwanja mzuri sana, uwanja mkubwa, na nikakuta mbali na vitu vidogo vidogo vya kumalizia, uwanja uko tayari kabisa. Nimeangalia nyasi, uwanja unavutia sana, tayari kabisa kwa kabumbu, ambapo wenyeji watacheza na Burkina Faso siku ya Jumatatu. Lakini tunavyozungumza, michuano hii ya Kombe la Mataifa ya Afrika ukiitizama kwa karibu utaona kabisa imegubikwa na masuala kadhaa, kuanzia janga la COVID, kuchelewa kwa maandalizi ya mwaka 2019 na hatimaye kufika hivi sasa. Lakini pia kumekuwa na mzozo wa kisiasa ambao umekuwa ukisumbua sana nchi hii karibu miaka 6 sasa. Tumsikilize Celestine Karoney na taarifa hii.
Miaka 6 tangu alipopewa fursa ya kuwa wenyeji wa Kombe la Mataifa ya Afrika, hatimaye Kamerun iko tayari kukaribisha mibabe wa soka barani. Nchi hii ilitakiwa kuwa wenyeji mwaka wa 2019, lakini shirikisho la soka barani CAF likapeleka mashindano hayo Misri, wakihofia Kamerun haijakuwa tayari. Katika miaka ya hivi karibuni, ugonjwa wa korona ukatatiza maandalizi.
As of now, all those are bygone.
Kwa sasa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo na tuko vizuri kuwapa raia wa Kamerun burudani pamoja na mataifa ya Afrika na ulimwengu mzima, pia mashindano mazuri.
We are forging ahead to give to the Cameroonian public, African nations and the world at large, and hectic competition.
Lakini katika kipindi hiki tangu Kamerun kutajwa kuwa wenyeji, hali ya usalama imezorota. Katika baadhi ya maeneo ya nchi hii ndiyo imekuwa sehemu ya maisha yao kwa muda. Wale wanaozungumza Kiingereza katika maeneo ya kusini magharibi na kaskazini magharibi wanahisi kusahauliwa. Fabrice Lena ni mmoja wa wanaharakati anayetetea haki kwa watu wa maeneo hayo.
Region, there is regular exchange of gunshots between security forces and the separatist forces.
Mimi natoka Bali, kanda ya kaskazini magharibi. Kuna mapigano kati maafisa wa usalama na wanaotaka kujitenga.
There is a separatist force base in this village. My family got displaced.
Mimi na familia yangu ikabidi tuhame.
There is high risk of being burnt, like some of the other
Kama ilivyo kwa raia wengine ambao wamechomwa wakiwa ndani ya nyumba zao, hakuna uhakika wa usalama wetu tukibaki hapa.
civilian population that have been burnt in their houses.
Tukija kwenye viwanja vya soka, Limbe ndiyo eneo lenye matatizo.
Katika mji huo kutakuwa na timu kutoka Tunisia, Mali, Mauritania na Gambia. Na huko serikali ina wasiwasi kuwa waasi wanaweza kuwalenga wanaoshiriki mashindano haya.
I think
Kuna tishio, lakini hatua zimechukuliwa kukabiliana nalo. Siwezi kueleza mengi kwa sababu ni swala la kiusalama zaidi.
Mbali na suala la usalama, kuna lile la gharama za kuwa wenyeji. Mbunge wa upinzani anadai kuwa euro bilioni 4.5 ambazo zingetumika kwa maendeleo ya nchi zimeelekezwa kwenye maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika. Kiasi hiki hakijathibitishwa na serikali.
Ukitizama kwa upande wa uchumi, wageni wengi wanakuja hapa nchini. Hii itakuwa mapato kwa hoteli, ajira kwa raia wa Kamerun, na sidhani kama kuna ubadhirifu wote.
Nawakaribisha watu wote waje Kameruni Januari kwa AFCON. Hii ni nchi nzuri.
Lengo ni kufika fainali na tunajitahidi kufanya hivyo kwa sababu tukishindwa itakuwa ngumu kwetu. Kwa benchi la ufundi, kejeli zitakuwa nyingi na watu hawatatusamehe.
Na mashabiki wengine wanaamini ushindi wa nyumbani utakuwa na umuhimu mkubwa sana, kukiwa na lengo hasa la kuleta watu pamoja.
Hapa utapata wanazungumza Kiingereza na Kifaransa, sote tukishirikiana tukiwa na lengo moja la kuona timu yetu ya taifa inapata ushindi.
Naam, ilikuwa ni taarifa yake Celestine Karoney. Salim upo. Kuna taarifa za baadhi ya wachezaji ambao wamepatikana na maambukizi ya COVID, sio? Litaathiri vipi sasa hayo mashindano?
Zura, ni mapema mno kujua athari gani ripoti hizi, taarifa hizi kutoka kambi kadhaa za timu zinazokuja hapa kuripoti kwamba baadhi ya wachezaji wake wana virusi vya korona. Mchezaji wa hivi karibuni kabisa kuripotiwa ni nahodha wa Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang, ambaye baada ya kuwasili hapa vipimo vile vya uwanja wa ndege vilionyesha kwamba ana COVID, lakini sasa hivi wanasubiri kufanya vipimo vya pili vile vya kina zaidi vya PCR kuona kama kuthibitisha kama kweli anavyo, na kama atakuwa navyo Pierre-Emerick Aubameyang hataweza kucheza siku ya Jumatatu. Timu yake inacheza na inakutana na Komoro ambayo ni inacheza michuano hii kwa mara ya kwanza kabisa katika kombe la mataifa ya Afrika. Komoro wenyewe watafurahia kwamba Aubameyang ambaye anajulikana kwa kupachika mabao hata kuwepo, lakini kwa hiyo mbali na Gabon, timu kama wenyeji Cameroon wenyewe pia wametangaza kwamba kambi yao inashuku kwamba kuna wachezaji baadhi wana COVID. Utamkumbuka Bassogog kule Misri aling'ara sana na kuisaidia sana Cameroon. Kwa hiyo Cameroon pia imetaja, Tunisia pia imetaja wachezaji kadhaa na Cape Verde imetaja wachezaji karibu sita wana virusi vya corona. Lakini kujibu swali lako ni kwamba ukitizama kwa mfano kombe katika ligi ya England, timu kushindwa kucheza ishindwe kutaja kikosi cha wachezaji 13 pamoja na golikipa. Mpaka hivi sasa hakuna ushahidi unaonyesha kwamba timu itashindwa kutaja kikosi kile cha kwanza wachezaji 13 pamoja na golikipa, na nadhani misingi hiyo hiyo itatizamwa hapa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na athari mpaka hivi sasa, labda wachezaji wengi zaidi wapate virusi vya corona.
Shukran sana. Ni Salim Kikeke huyo. Mambo ya Yaounde, utakuja kutupa stori zaidi za huko, yale mengine mengine. Na kwa habari hizo basi, hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, samahani, kabla sijaaga, mtandao wetu nimesahau kuuelezea, ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa pamoja na Spika wa Tanzania ambaye amejiuzulu. Na kama nilivyosema, basi ndio mwisho wa matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Mimi ni Zuhura Yunus na watakieni nyote mlale unono.